So the moment umesikia mtu anakuambia ukitaka kuwa tajiri kama mimi fanya hivi na hivi, wewe jua tu unaokotwa roho safi. Wewe jua pesa yako inaenda. Chief Godlove alirecord akasema mimi ni mmoja wa Illuminati na ukitaka kujiunga na chama changu cha Illuminati kikupatie hela, kikupatie hizi fame yote, utalipa 100,000 za Tanzania ama 6,000 za Kenya. Alafu baadaye akaja akasema, oh, mimi si Illuminati, nilikuwa nasema tu na sijajiunga na chama chochote cha kimashetani. So unaona hao watu wanajikoroga tu. Same applies to Kenyan Prince. Alitupostia vitu za forex akasema ukitaka kuwin kama mimi join group yangu, nitakuwa na post na nitakuwa nalipisha. Of course analipisha. So watu wangu, mimi natarajia 2026 2026 tuerevuke bana. Na tusifall kwa hizi bullshit tena. So unaona vitu Onyango Tate anafanya, anapost Twitter akionyesha do. Bro, acha nikwambie saa hii, ushaiona Kenyatta akipost pesa pahali? Unajua mimi nikiwa na post ya msanii ama mtu yote random tu amepost ameshikilia do, najua tu hamna kitu. Wallahi, yo angalia watu wenye do, ushaiwaona akipost do? Ushaona Diamond akipost, let alone Diamond, ndio ni msanii namuelewa. Lakini ushaona mtu mwenye hako na kitu, hata cha mtu wewe mwenyewe hata ukiwa na do, huwa ni ngumu sana uposti social media ati nimeshikia 10K na postia watu. Ni ngumu. Unless unafanya hivyo ili uconvince mtu fulani aingie kwa mambo yako. Ni hivyo, ni kama vile ex uachane na ex unajipost sasa. Ex awe anajipost mtandaoni sana, anataka kuonyesha kuwa ako na kitu anaendelesha, hati yako happy after wewe ume break up, vitu kama hizo. So jamaa, acha nisitoke kwa point. Nasema hivi, hizi vitu wanatupostia mtandaoni ati oh, unafaa ujoin hii na hii ndio ushinde, oh, unafaa ufanye hivi na hivi ndio ukue pahali kwenye mimi niko. Huo ni ufala bana, huo ni ufala. Nimeona inaitwaje, Exposing akizidi kwa expose, which is a nice thing bana. Huyu jamaa anafanya kitu fit sana kuzidi kwa expose. Ama fala hii town wanatucheza bro. Uache na chana na mimi. Wanatucheza kila siku, na mimi nashangaa Kenyans wana fall for the same trap every single day. Haimaanishi kuwa kuna watu wanafanya forex, haimaanishi kuwa hakuna mtu anafanya forex na hapati do. I mean, kuna watu wanafanya forex na wanapata pesa, lakini ushaiwaona kweli? Ushaiwaona akitokea wakisema okay, mimi wana win hii na hii na hii? Washaitokea wakisema? Very rare, very rare. Alafu kitu nimechunguza ni hawa watu wenye wanatuonyesha do eti wame win, wamebet kwa forex na wakawin. Huwa ni uongo, huwa ni stori za jaba. Kuna watu kwa background, kuna watu wanaitwaje ghost, kuna some ghost wenye huwa wana run accounts zao jamaa, na ukisha win ndo wana split hiyo cost. Hata wengine huwa wanacheza. Kuna video fulani niliona kwa Exposinga, I think Exposinga or somebody else, jamaa akicomplain kuwa amesaidia huyu jamaa kuwin almost a million, half a million, something like that, na all he was given was like 20K. 20K bro. So hao jamaa si ati wanajua vitu wanafanya, huwa kuna watu wanawafanyia huko chini chini, wanawapatia hiyo pesa, alafu hao jamaa wanajifanya like they are master, like their minds, yani wanajifanya kama wao ndio brains. Brains huwa wako ghost bro, wa ghost people, sijui kama mnanielewa. So hao jamaa wakipost kwa mneti wakisema wako na do, wewe jua tu ni nonsense, na watu wenye wako na do ama watu wenye wanarun hizi programs wako tu pale chini ya maji. So vijana, tusipewe pressure hapa nje, tusipewe pressure ati oh, Chief Godlove, Kenyan Prince, oh, hao jamaa ni young and some of us are even older than them, na hao jamaa wako na do kutushinda, so karibu hata tujinyonge, karibu hata tuuze shamba ya mzazi, karibu hata tu wengine hata wana cut off wazazi. Just imagine, mtu ana cut off mzazi wake juu mzazi hana kitu.
Just because ameona social media kuna mtu ana floss kila siku na yeye hana hiyo capability ya kufloss. So tuache ujinga, tuache, I know, I know, I know. Tuache ina nice words, tuache tu kufall kwa hizi vitu za upuzi. Yote tisa kumi ni hao watu wanaenda kuwa exposed. Unagundua, so jamaa amenipatia pressure all along, kumbe hata ni ufala. Sipumui bana, hata sikai home tena, yani siko free. Damn. Kumbe yote mazee ni pressure hazina mwelekeo. So tutosheke na chenye tuko nacho saa hii. Kama unapata 1K per week ni sawa, tosheka na hiyo. Mimi mwenye napata nalala kwa single room ama hata nakaa kwa mzazi, acha tu ni take it slow, time yangu pia itafika, nitajibu. Hizi get rich schemes bro, haziwezi tupeleka pahali. Alafu kuna kesi zingine pia wengine wanauawa. Si mliona Kenya kuna ma forex traders wengine waliuawa bro. They have been scamming people. Hata hawa wenye wanashinda wakijiexpose, akina Kenyan Prince, hawa wote baadaye hii skendo zao zitakuwa exposed zote. Si mliona vile Aziaz alifanya? Acha karibu nisitoke kwa topic. Come on, come on, back to the topic. Forex traders hao wote ni mascammers. Ni vile hawajaibia mtu mwenye atakuja kuwa limelight na awe expose, lakini time yao itafika na mtagundua kuwa we've been falling for this trap every single time bana. So 2026 tuko one month 2026 bana, mimi natarajia watu wachanuki. Na mshare hii video bana, ifikia watu wengine, watu waerevuke bana, watu waerevuke, wajue kuwa hakuna kitu kama get rich scheme, na you can get rich in a year ukifocus bro. Ukifocus in a year unaweza kuwa rich, lakini unataka kuwa rich in a week, haiwezi, haiwezi. So to hustle, tutosheka na ile kidogo tuko nayo, hiyo 9 to 5, 9 to 5 tuna work nayo daily, tutosheke tuna hiyo kwanza, polepole tuende tukipanda hiyo polepole, tusikimbie sana. Tumeona mtu kwa Twitter anapost 100K, tumeona mtu kwa YouTube anatupostia video ati join hii na hii, anatuonyesha magari. Ah, zi, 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 zi. Humble beginnings. Yeah, humble beginnings mtu wangu. Yeah, so take it easy boys and girls. Watu wenye wako campus, watu wenye wanaishi na wazazi, watu wenye wako kwa hiyo bed sitter yako kama single room, take it easy, usikuwe na pressure sana because as time goes by hao jamaa wanazidi kuwa exposed mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, alafu unagundua all along I've been played. All along I've been played boys. Hmm? Hata wewe jaribu siku moja urisk uone kama utapata hiyo do. Tuma hiyo 10K uko nayo yenye umehustlia mwezi mzima, utume kwa forex, unataka iko 100K, uone kama itarudi. Hiyo ndio imeenda hivyo. So take it easy, take it easy boys, take it easy.